Jesus.
Unaitwa nani mama?
What's your name, Mama?
Jo. Umeolewa?
Are you married?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Umetokea Dar es Salaam?
Lakini nakaa Arusha.
You're from Dar es Salaam.
Eh?
Nakaa Arusha kwa sasa hivi.
Unakaa Arusha sasa hivi?
Ndio.
Lakini umetokea Dar es Salaam?
Ndipo nilipozaliwa.
But you're from Dar es Salaam.
Eh?
Ndipo nilipozaliwa.
Ndipo ulipozaliwa?
Ndio.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ulizaliwa Dar es Salaam mwaka gani?
What year were you born at Dar es Salaam?
1981.
Mpaka sasa hivi.
Until now.
Umetimiza ndoto zako?
Have you fulfilled your dreams?
Hapana.
Kuanzia 81 mpaka sasa hivi miaka mingapi?
How many years?
42.
Alafu hajatimiza ndoto.
And you have not fulfilled your dreams.
Unaona
You see,
ubaya wa uchawi
the evilness of witchcraft is this.
ndio huu. Huyu mama toka amezaliwa
This woman, since she was born,
hajawahi kuwa na mwelekeo wa maisha,
she has never had life direction.
Kweli.
kwa sababu alizaliwa kwenye mashindano ya ukoo.
Because she was born in competition of the clan.
Vile baba yake alitakiwa akae, alikataa.
The way the father was supposed to say, he rejected.
Kwa hiyo hata kabla hajazaliwa tayari nuru ya alikopitia
So even before he was born, already the light of where she passed through was hindered.
imedhibitiwa. Kwa hiyo mpaka leo hana mwelekeo wa maisha,
She has no life direction.
anasukuma tu yaende.
She's just pushing life to move.
Sisi sio wa hivyo. Baba yako wapi?
We are not of that kind.
Yes.
Baba yako yuko wapi?
Ameshafariki.
Ameshafariki.
Ndio.
Mama yuko wapi?
Where's your mom?
Mama yuko mjini hapa Arusha.
Baba yako alizaliwa wapi?
Where's your father born?
I don't know, aliokotwa.
Aliokotwa.
Ndio.
Nimesemaje? Huyu mwanamke toka amezaliwa alizaliwa kwenye
What did I say? Since she's born, she was born in darkness.
giza na anaishi katika giza kwa sababu amezaliwa kwenye mashindano.
And she's living in darkness because she's born in competition.
Baba yako sio kwamba ameokotwa, mama yake alimkataa.
Your father's not that he was picked. The mother rejected him.
Baada ya kukataa,
After she rejected him, his data of life was shut.
data zake za maisha ikazimika pale. So naye sasa ni Mkristo. Wewe ni Mkristo eh?
Are you a Christian?
Ndio.
Sawa eh? Lakini ni Mkristo aliyeko katika nini?
But she's a Christian who is in darkness
Giza. Kwa sababu amezaliwa kwenye nyumba ya giza.
because she's born in the house of darkness.
Unaona hiyo kitu?
You see the thing?
Ha? Lakini Yesu anakupenda.
But Jesus loves you,
Amina.
Na utatoka katika vifungo vyao,
and you come out from their prisons,
Amina.
na lazima uishi maisha
and you must live a life of your life as your
yako. Mume wako yuko wapi?
Yuko kazini.
husband
Yuko kazini wapi?
Hapa hapa mjini.
Hapa mjini Arusha.
here in town.
Ndio.
Ngoja nikutoe ili uwe mke wake vizuri,
Let me remove you so as you can be a good wife.
Amina.
umsaidie maisha.
You help him life.
Amina.
Sema Yesu nakupenda,
Say, Jesus, I love you.
Yesu nakupenda, nuru ya
nuru ya maisha yangu
The light of my life.
maisha yangu,
popote ilikodhibitiwa
pote ilipodhibitiwa,
Wherever place that is in that,
leo hii iachiwe.
leo hii iachiwe.
there let it be set free.
Una watoto?
Have you children?
Na watoto watatu.
Eh?
Watoto watatu.
Wa kwanza anaitwa nani?
What's the name of the first?
Javan. Anaitwa Javan.
Wa?
Javan.
Wa pili?
Anaitwa Itana.
Watatu?
Eliana.
Kwa nini umewaita hivyo?
Why have you called them so?
Anyway, mume ndo alikuwa anatoa majina.
Mume ndiye alikuwa anatoa majina.
Ndio. Ndio.
Okay, ushawahi kushika pesa?
Have you ever held money?
Not much.
Sio sana. Chochote kinachokuja katika mikono yako
Whatever that comes in your hand
hakipaswi kuondoka bure.
is not supposed to leave fruit.
Kinapaswa kuzaa matunda.
It's supposed to bear fruit.
Sogeni. Baba Mtakatifu, katikati ya maji yaliyo hai uliyoyaweka katika mikono yangu kwa ajili ya watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ninazungumza saa hii kama prophet.
Deliverance is taking place.
Nazungumza kwenye maji yaliyompokea kwenye tumbo la mama yake. Achiwe.
Kuabudu
Mighty name of Jesus.
wa kuheshimiwa ni wewe
Chomoka.
Mungu.
Nenda na umwachie mwanamke huyu.
Yesu anamuhitaji duniani. In Jesus name, wake up. Are you okay?
Yeah.
Uko sawa?
You okay?
Yeah.
Fine. Mara nyingi
Most of the times,
mambo unayoyatazamia yatatokea kwenye maisha yako
the things that you expect to appear in your
hayatokei hivyo,
Ni kweli.
life, they do not appear.
yanakuwa tofauti.
They be different.
Kweli.
Lakini namba tatu,
Number three,
ndoto unazoziota mara nyingi hayafanani na sehemu ulipo.
the dreams that you dream, most of the times,
Ni kweli kabisa.
they do not resemble the place where you are.
Ha?
Ni kweli.
Namba tatu,
Number three,
mwisho wa ndoto zako ni kufukuzwa.
the end of your dream is to be chased.
Ni kweli.
Leo nimekurudisha kwenye uhalisia wako.
Today I've restored you unto your reality.
Naomba tunda.
Bring a fruit.
Nisikilize.
Listen.
Unamwamini Yesu?
Do you trust Jesus?
Ha?
Ndio.
Jamani, kuna kuzaliwa mara ya pili.
There's to be born again.
Huwa hiyo sio utani, ni ukweli.
Oh yes, my Father.
That is not a joke, it's real.
Ha? Ni mara ngapi tunakutana?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
We meet for the first time.
Ndio.
Ah, shika hii.
Take this.
Kula.
Eat.
Hiyo ni ishara ya uhalisia wako duniani.
That is a sign of your reality on earth.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Niangalie basi.
Look at me.
Yesu anakupenda
Jesus loves you.
Amen.
na alikuja kuwatafuta wale waliowekwa kwenye giza.
And he came to seek for those who are blessed in darkness.
Sawa eh? Eh?
Ndio.
Kutoka sasa utakulia aina ya mtazamo
From this minute, you grow up in a perception,
na fikra ya kibiashara ya vitu vya jumla.
in the mindset of business, of wholesaling.
Amen.
Na hichi ninachozungumza, hakuna yoyote yule
And what I speak, there is nobody
atakayeweza kudhibiti,
that will be able to
Amen.
kwa sababu nayasema chini ya mamlaka ya yeye aliyeumba mbingu na nchi.
hinder, because I speak it under the authority of the one who has created the heavens and the earth.
Amen.
Na hutakufa
And you shall not die
Amen.
mpaka ndoto zako zitimie.
until your dreams are fulfilled.
Lango la kansa nimeifunga.
The gate of cancer,
Huyu mama ametengenezewa wadudu ili akamilishe kazi ya shetani.
she's created unto her so she can perfect the work of.
I am Prophet Jackson Ibrahim.
Oh yes, my Father.
Oh yes.
Sema asante Bwana Yesu.
Say thank you, Jesus.
Thank you Jesus for your grace.
Asante Yesu kwa neema yako.
Pokea kuwa hai
Receive life from this minute.
kutoka sasa. Mifupa yaliyowekwa ife,
The bones that are blessed unto death,
mishipa yaliyowekwa kufa yaishi.
things that are blessed unto death, let them live.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Nenda pale kamshukuru Mungu.
Go and thank God on the earth.
You are free.
Amen.
Uko huru.
Ongeza makofi kwa Yesu.